Tunazo taarifa kwamba anwani za makazi tulizoziandika kwenye nyumba zetu, vibao tulivyoviweka kuonyesha mtaa na barabara, tunao Watanzania ambao si waaminifu, wanang'oa mabango hayo na kwenda kuyauza. Watanzania, serikali yetu imetumia gharama kubwa kutengeneza mifumo hii na kuweka kwenye mitaa yetu. Ni muhimu kwetu kila mmoja kuwa mlinzi wa miundombinu hii tuliyoiweka kwenye maeneo yetu. Iwe ni bango lililoko kwenye nyumba limeonyesha namba ya nyumba, tulilinde kwa sababu lina manufaa, au nguzo na bango linaonyesha barabara A, barabara B, mtaa fulani, mtaa fulani. Alama hizi ni muhimu kwetu, na hasa sasa tunapoingia kwenye digitali, kwa usalama wetu, lakini kwa uhakika wa mahitaji yako. Kwa ni muhimu sana tukashirikiana kulinda alama hizi, kila mmoja awe mlinzi wa maeneo haya. Naomba nisisitize baadhi ya mambo muhimu ambayo tunapaswa tuyazingatie kwa watendaji wetu. Kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kamilisheni maandalizi ya sheria ya anwani za makazi ili utaratibu huu na matumizi haya tuufanye pia tukiwa na sheria inayotulinda. Sheria hizi zitasaidia kuweka masharti ya kimsingi kabisa ya kutumia anwani za makazi katika kutoa na kupokea huduma, ili kila mmoja ajue kwamba haya matokeo yanatokana na ulinzi wa kisheria. Ya pili, kwa Wizara ya Mawasiliano na Habari tena, hakikisheni kwamba maadhimisho haya yanakuwa endelevu. Mmeanza mwaka huu, yasiishie mwaka huu, kwa sababu tumeona faida zake. Mlipokuwa mnafanya ziara kwenye mitaa kuelimisha watu, tumeona makundi mbalimbali yakikimbilia kuja kupata taarifa hizi. Kwa hiyo jambo hili liwe endelevu. Kama mmefanya tarehe 4 ya mwezi wa pili, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka huu, tunatarajia pia mwakani mwaka 2026 tarehe 6 mpaka 8 itakuwa ni siku ya wiki, kipindi cha wiki ya maadhimisho ya kidigitali. Na Watanzania wakijua hilo watakuwa wanajua kwamba kipindi hiki sasa wanaweza kupata elimu ya mambo ya digitali. Tatu, kwa wizara hii hii tena, endeleeni kushirikiana na wadau ambao wanajihusisha na mambo ya kidigitali. Mratibu upatikanaji wa vifaa mbalimbali vinavyosaidia utendaji kazi na uweze kuwafikia mpaka ngazi ya vijiji, mitaa, shehia, ili kuhakikisha kwamba utendaji kazi katika mfumo huu wa kidigitali unafanikiwa. Kama ambavyo tunafahamu kwa sasa, mapinduzi ya 4, ya 5 na ya 6 ya viwanda yamekuwa ni kichocheo kikubwa katika kukuza uchumi wa kidigitali. Kadhalika, nchi yoyote haiwezi kunufaika na uchumi wa kidigitali bila kuwa na mfumo madhubuti wa utambuzi kama huu wa anwani za makazi. Naipongeza sana tena Wizara Sayansi, Teknolojia na Habari kwa kubuni na kutengeneza programu tumizi ya NAPA. Programu hiyo ya simu ya kiganjani inawezesha wananchi kutambua maeneo ya karibu na kutolea huduma. Tunaposema simu ya kiganjani, sio lazima simu tu, hata ukiwa na kishikwambi unaweza kukitumia kikakuelekeza popote unapohitaji, umbali, eneo liko wapi, upite njia gani kwa urahisi zaidi ili uweze kufika hapo. Haya ni mambo ambayo tulitarajia sasa Tanzania iweze kunufaika nayo. Ndugu washiriki, kupitia programu hiyo, wananchi yote akiwa eneo lolote hapa nchini na hapo alipo anakuwa ajui sehemu ya kupata huduma ya aina fulani, atakachofanya ni kubonyeza na kuandika mahitaji ya eneo hilo, iwe ni kituo cha afya, iwe ni mgahawa, kituo cha mabasi, barabara inayokufikisha nyumbani, itakuonyesha kupitia mfumo huu. Hii ni programu bora kabisa na inarahisisha kupata huduma zote na itakufanya ufike ufanye maendeleo yako ya binafsi kwa kasi ya ajabu, na hasa katika uchumi wa sasa kupitia digitali hii. Na sasa ndoto ya nchi yetu tulioikosa kwa muda mrefu sasa iko kwenye kiganja chetu.
Endelea kutumia mfumo wa NAPA ukuongoze katika kupata huduma mbalimbali. Kwa upande wa muombaji, manufaa ya huduma hii ni dhahiri, kwani itamuondolea mwananchi usumbufu, muda na gharama za kwenda kwenye ofisi ambazo zinatakiwa kupata huduma hiyo. Na nitumie nafasi hii kuwafahamisha wananchi wote kwamba ili kuweza kupata huduma hii ya barua, mwananchi anapaswa awe na anwani ya makazi iliyosajiliwa kwenye mfumo wa NAPA.